Hello. Ebana mambo vipi mwana universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo niko na habari nyingine, nipo Arusha hapa. Nazungumzia kuhusiana na wadudu. Wadudu kila mtu anawajua, ni kwamba wadudu ni wale vijana wa Arusha ambao wamekuwa wakifanya mambo yao, ambao wanaonekana kwa muonekano wao kama watu sio wazuri, lakini ni watu wazuri kiundani zaidi tunavyowafuatilia. Lakini pia tukumbuke wakati anaripoti kule RC Makonda mkoa wa Arusha, alizungumza na wadudu, aliwaita baada ya kusikia hawa wadudu ni watu ambao ni wabaya, ikabidi afanye nao kikao kutaka kujua zaidi ni yapi ambayo yanaendelea baina ya wadudu pamoja na wakazi wa jiji la Arusha. Baada ya RC Makonda kukaa nao, alizungumza nao kwa kina sana mambo mengi yanayoukabili mkoa wa Arusha na pia wahalifu ni wapi kama sio wao wadudu. Wadudu walieleza mambo mengi sana ambayo wao wanayajua yanayoendelea pale jijini Arusha, ili kumfanya RC Makonda aweze kujua mambo mengi sana before hajaanza kuongoza mkoa wa Arusha. Lakini baada ya hapo Makonda alijifunza mambo mengi sana kupitia wadudu na alijaribu kupokea taarifa kutoka kwa wadudu. Baada ya hapo pia alianza kufuatilia taarifa kwa chini chini kutoka kwa wakazi wengine wa Arusha kuhusiana na wadudu. Wakazi wa Arusha walimwambia mengi sana kuhusiana pia na hawa wadudu, lakini katika conclusion ilikuja kuonekana kwamba Makonda amebaini kuwa wadudu sio watu wabaya, ni watu wazuri ambao wako katika harakati zao. Lakini tukumbuke hawa ni wanasanaa wazuri tu ambao wamekuwa wakitrend sana mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na YouTube, kutokana na yale ambayo wao wanayaonesha. Kwa wamekuwa wakitoa maonesho mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwafurahisha watu tofauti tofauti kulingana na sehemu tofauti tofauti wanazokutana. Kwa hiyo wanafanya show nyingi sana. Kwa hiyo sasa kutokana na yale ambayo yametokea sasa kwa hawa wadudu, hawa wadudu walikamatwa na jeshi la polisi baada ya kukutwa wako sehemu fulani, lakini kwa madai yao wao walikuwa wakigawana pesa zile ambazo walizipata baada ya kutoka kwenye show. Lakini baada ya maaskari kufika pale, walivyowakuta kutokana na muonekano wao, mavazi na nini, wakajua hawa ni wahuni fulani ambao wanavuta bangi, wanacheza kamari, kwa sababu walikuwa sehemu ambayo imejificha, alafu wanagawana pesa. Kwa hiyo kule kugawana pesa na hawa wadudu, najua misemo yao ni umenimanyo, unaelewa eh? Unaona sasa yale maneno yao waliokuwa wanazungumza na kugawana kwa zile pesa, maaskari walijua moja kwa moja hawa watu wanacheza kamari, kwa sababu wadudu ukiwakuta wao wenyewe, yani wao kama wao wakiwa wanazungumza, unaweza ukajua kuna makelele fulani hivi ambayo yamefanyika, aidha kuna fujo. Kwa hiyo ile kugawana pesa ile kwamba mwanangu, mbona unanipa ndonyo, niongeze bobu. Kwa hiyo hayo maneno mengi ambayo walikuwa wanayazungumza ni kwamba maaskari walibaini moja kwa moja kwamba hao wamecheza kamari, ndo wanagombana sasa, wanataka kugawana hizo pesa, aidha kuna mtu amechukuliwa pesa yake anadai arudishiwe kutokana na ile kamari, kwa sababu ndo mtazamo wa kamari ulivyo. Kutokana na yale sasa ambayo wao walibaini, maaskari walilazimika kuwakamata pale bila kusikiliza ni nini shida. Waliwapiga pale, waliwagaragaza chini kama wanavyoeleza kwenye hii klipu na kuwapeleka mahakamani. Baada ya kuwapeleka mahakamani, sasa ikabidi kesi ianze kufuatiliwa kwa chini chini ili waweze kujua kweli kwa hili tukio lililofanyika ni dhahiri kabisa wamelitenda hawa wadudu. Lakini haya yote ambayo yamekuwa ikiwakuta hawa wadudu ni kwamba wao kweli ni wana sanaa wazuri, lakini pia hawana kibali. Wangekuwa wana kibali kutoka sanaa, Baraza la Sanaa Tanzania, wangekuwa wana nafasi ya kuvaa hizo nguo zao na huo muonekano wao popote pale, hata kama ni ofisi ya Ikulu ya Rais, wanaweza wakaingia na hayo mavazi yao kutokana na kile kitambulisho kinachowatambulisha kutoka Baraza la Sanaa Tanzania. Kwa hiyo wangekuwa na hicho kitambulisho, sidhani kama haya yangewakuta. Kwa hiyo hata kama wameonewa, basi tunaweza tukasema kwamba ni bahati mbaya ambayo imejitokeza kwenye jeshi la polisi kutokana na muonekano wao na mazingira ambayo walikutwa. Ni sawa, sio haki kwa kila ambacho kilifanyika. Lakini wao wameeleza pia walikuwa wanagawana pesa baada ya kuzipata kutoka kwenye show.
Ndo wakakamatwa na maaskari. Lakini maaskari mara nyingi wakikukuta maaskari waga hawahitaji maelezo pale pale sehemu ya tukio, wanahitaji wakuchukue wakupeleke mahakamani ili ukajieleze huko huko, na wao wanafanya hivyo ili waonekane wamefanya kazi. Unajua hizi kazi tunaenda hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo, lakini Makonda yalizungumza nini kuhusiana na hilo tukio? Makonda yeye taarifa hizo alizisikia, lakini hakutoa comment yoyote ya kila ambacho wao kiliwakuta, kwa kuwa bado kesi inaendelea. Tamko la Makonda najua itakuwa ni final touch, na kesi yao bado inaendelea. Waliachiwa baada ya kuwekewa dhamana na meneja wao, lakini kesi pia waliambiwa itaendelea siku ya tarehe 3 mwezi wa 7, kwa wataenda kusikiliza pia. Lakini wao wamedai kwamba yale ambao wamesingiziwa kwamba wameyatenda, kiuhakika hawajayatenda. Wao sio wavuta bangi, sio wacheza kamari na hawajui kabisa kuhusiana na mambo ya kamari. Kwa walidai pia yule ambaye aliwakamata hiyo siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 awepo aweze kuelezea kwamba ni kweli hawa niliwakuta wako wanacheza kamari, ili na wenyewe wajue, ili hata kama amekosea na yeye azungumze pale kiukweli kwamba mimi hawakuwa wanacheza kamari, ila tuliwahisi walikuwa wanacheza kamari. Ni makosa pia ambayo yamekuwa yakifanywa na jeshi la polisi hapa nchini Tanzania. Mara nyingi sana maaskari wakimkuta mtu anafanya kitu, wamekuwa wakimchukua moja kwa moja bila kumchukua maelezo, wanampeleka mahakamani ili akajieleze. Na yote hao wanayafanya ili kuonekana wamefanya kazi, kwamba ameenda sehemu fulani, amefanya tukio, amekutana na tukio, amekamata mtu, amemleta mahakamani bila kujali huyo mtu anakosa au hana kosa. Kwa hiyo akiwa hana kosa ataenda kule mahakamani atatoka, lakini kumbuka mtu ameshawekwa selo. Kwa hiyo ni kitu pia ambacho maaskari wanatakiwa wajifunze kutokana na yale ambayo wao wanayafanya, lakini tusiwaangalie tu kwamba ni maaskari wanafanya jambo ambalo wao wanaona liko sahihi, kwamba hata kama hajafanya kosa lakini tumemkuta mazingira kama haya atakuwa na kosa moja kwa moja. Sio watu wote wana makosa, lakini wakumbuka wanavyokuwa wako mahakamani wana nguo za kikazi wamevaa, lakini ipo siku atatoka kule kazini atakuwa na nguo za kawaida. Aliyemdhuru mwananchi yule yule na yeye atakuja kumfanyia mambo mengine. Unajua hapa waga tunaishi kwa visasi. Kwa hiyo muda mwingine walichowafanyia wadudu sawa, tukikubali ni makosa ambayo yalitendwa, lakini ni bahati mbaya. Ila sasa na maaskari nao tujifunze kutokana na yale ambayo tunayaona. Kingine kwa wadudu comment ni kwamba wanatakiwa watafute kibali, kwa sababu ni wanasanaa, watafute kibali ili hata kama atapita popote pale akiwa na mavazi yake, hamna mtu ambaye anaweza kumshakia vibaya. Lakini mimi hapa nilikuwa nikiripoti taarifa, nipo jijini Arusha, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Nikuachie wewe na hawa wadudu uweze kuwasikiliza yale ambayo wao wanazungumza. Ujifunze mambo mengi pia na wewe, na utatoa comment hapa kuzungumza wewe ni kipi ambacho unakiona na mtazamo wako ni upi kutokana na kila ambacho kiliwatokea wadudu. Naitwa Mr. Mzawa, asante.
Tulianzia tokea geto, tukavurugwa kwanza hapo kwenye matope kama kambali. Na makonzi mengi majabali mateke manini. Si unaelewa wenyewe wale majomba walitoka sijui ni depo. Sio hata walitokea pale walikuja kama 60, zaidi ya 60. Walikuja kukamata wadudu hapo Gaza. Alafu wenyewe tumetoka tumefika tu nje hivi, alafu mvua hiyo hapo inanyesha. Ikaanza kunyesha, tumechezea tumechezea tumechezea. Tukaambia twenzetu doria moja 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 moja, wengine walikuwa hata hawajavaa hata maviatu manini, tukatolewa hivyo hivyo mkuku mkuku.
Hamkuweza kutoroka.
Unatoroka sasa, unakimbilia wapi? Hujui kosa unakosa, unakimbia saa kitu gani? Huwezi kimbia, ukawasikiliza tu, tukawatika mani moja na mbili, tukaambia tu tukimbie mahali tupeleke mnakotaka, si tumenata na mzuka yetu. Wakatubeba moja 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 mpaka mahali alikoficha gari lao, wakatufungua mashati, wakaambia pandeni kwenye gari. Tulipopata kwenye gari sasa, uko ndani ya gari wewe mwenyewe utachoka. Sio kwamba ni vipi, si yani tunakaga na mheshimiwa akituita kwenye kikao tunatimba, lakini ni hivi mheshimiwa anajua wadudu sio watu wabaya, na sisi wadudu tunawakilisha nembo ya hapa Arusha. Lakini kuna watu wengine yani hawapendi jinsi tunavyoenda pale kwa mzee mkubwa kukaa naye kuongea naye mambo yetu moja na mbili na tatu. Hawapendi kabisa, wanaona kama vile yani wadudu wanaleta staili gani, mbona sisi hatupewi hiyo nafasi? Lakini wao machali wanapewa.
Braza Mbwako alikuja akasikia wadufudu tumedandiwa. Fidovato akaibuka hapo mahakamani akatudhamini wote, wakatutema. Alipotutema na sisi tukaona ni baridi, kwa kuwa braza mkubwa amekuja kutuniaje, Kampa kipindi iliyokuwepo dingi. Na alikuwa anajua kuanzia night, kaacha mambo yake hiyo night mea, na yeye ni Wangiri anatudogonya huku na kule, hawa machalio atakuwa fasi gani? Usamini yenyewe ile night ni chenga, asubuhi ni chenga, yani si break. Ni mahakamani arifu ndo tukaenda kutemeshewa hapo.
Na pale mahabusu mlikaa muda gani?
Yani kuanzia night na tulipokuwa ni chepe chepe yenyewe mjomba wangu hiyo winter, maana yenyewe hiyo ngijabe ilikuwa inapiga hiyo baridi. Malaika yenyewe alikuwa ni Meru ameishikilia hela yote yani.
Nice. Na mlikula wapi yani?
Hatujabonyeza kitu yoyote. Yaani hatujabonyeza kitu yoyote yani, asubuhi tu ni nini? Chai moja ya shpera hapo Wangiri mahakamani.
Na kesi imeahirishwa hadi lini?
Mpaka tarehe 3 mwezi wa 7 ndo tunaibuka tena hapo mahakamani kwenda kusikilizia, na Brother Fido pale naye atakuwepo, tukaisikilizie jinsi wanavyobonga na hiyo kipindi tujue inakaaje na si tuelewe, na aliyotushika tunamhitaji pia naye aje mahakamani adhibitishie mahakama tukufu. Hawa watu ni walikuwa wanakata baku kweli, walikuwa wanapiga zao nini gambe, lakini si masuala na gambe, ni uongo arifu.
Iko hivyo, yani iko tu hivyo kwamba si tunaishi nao kwenye raha na kwenye shida, umeshaelewa? Yani ndo hiyo, yani kauli mbiu ni kwamba si tunaishi nao, yani kwenye shida na kwenye raha si tupo. Ehe. Ni kwamba katika zile kuna wazee watu wazima pale hivi ambao wanatuelewa, kuna mama nini, kuna mavijana ambao wanaelewa tu kwamba si ni Ashpapi aka Ashpanga, na Watanzania ni shendele, yani ni sedere vigengere ambao wanaelewa kwamba hapa hivi ni wakede bare it is barafu, hatuna gambili, si hatuna, hatuwezi kudogonya cha mtu, si hapa hivi ni yani si ni baridi, yani kwamba ni hamna kwera wala ni ehe.